Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu mekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Mbona unafanya vitu vya ajabu mjomba, vitu visiotegemeka mjomba wangu. Uko sawa kweli Fadi wewe?
Mjomba, mimi niko sawa sana, yaani hapa maisha ndiyo yanakuwa.
Kweli mjomba?
Alafu mjomba, huu ni ugeni wangu au ugeni wako
Geni gani tena?
au nyuma yako? Wageni wangu mimi au wako?
Vipi tena jamani, kwema?
Wewe unaonaje? Ujio huo unaonaje?
Nimekuuliza mkuu, kwema? Mbona kama hivi jamani tena?
Sikiliza Mr. Chanda. Unapotuona hapa tupo kwa ajili yako wewe. Na kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Mkuu, mimi sina hata mwezi. Nimetoka pande hizo hizo. Sina hata mwezi, nimetoka huko kusegelea. Sasa tena leo mkuu unanibukia leo kuna shari gani au kuna ubaya gani?
Hiyo haijalishi, utaenda kufahamu huko.
Mimi mbona mambo hayo sasa hivi sina?
Haijalishi.
Nimetoka juzi tu gerezani mkubwa. Eh?
Utakwenda
Bwana, hebu ngoja mkubwa wa mtu amesema mjomba wangu. Wewe mjomba, mjomba Fadi. Mjomba Fadi. Mimi nakwenda anko, vipi anko?
Angu.
Nenda anko, kaombe baba yako basi. Nenda nimemwacha na baba mjomba. Mjomba Fadi.
Oh.
Mjomba nenda basi. Mjomba.
Alafu mimi nilitaka kushangaa, hivi kweli chizi anapona?
Mamika bwana. Mjomba Fadi wewe. Mjomba Fadi. Hebu njoo.
Chizi haponi, haponi hata siku moja.
Mjomba Fadi wewe.
Alafu yule anajifanya yeye osetazi she yeye, yani mpaka padili anajifanya yeye, kumbe bado tu anaendelea na wizi wake. Nisije kusahau mjomba mwenyewe wewe shubwere. Yani dunia ina watu wachafu sijapata kuona. Yani wewe, mimi siachi kukuchukia mpaka kufa kwangu. Chatwe kwa tabia zako chafu. Mbuni wewe, tembo, kiazi, ngedere. Yani tofauti yake na Firauni, huyu yeye kachelewa kuzaliwa. Watu kama nyinyi inabidi mupatiwe jela ya kunyongwa kiungo kimoja na chengine. Kenge wa bluu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Salam.
Fahad mwanangu,
Namu mzee baba.
umetuona tuko na mazungumzo yetu na kuja kutuharibia.
Hapana mzee baba, mimi sijaja kuharibu mazungumzo, bali mimi kama kawaida yangu nimekuja na habari nzuri kabisa.
Fahad, toka wewe, habari yako ni wizi tu. Unamaliza pesa ninazogaiwa na watu badala ya wewe kuniletea. Toka tu kutuache mimi na imamu tuna mazungumzo yetu.
Maalim na mzee baba, mimi nimekuja kwa jambo zuri kabisa. Kwa mjomba Chanda wamemchukua wale wenye nchi yao. Mjomba Chanda amepigwa jeki kwa macho yangu akiwa ameinuliwa nyuma, yani makalio yamepanda juu kwa nyuma, na hivi vidole, yani hiki kidole kigumba ndio kinakanyaga mchanga. Mjomba Chanda akiwa anapelekwa kwenda kula maharage ya bure bure kule.
Fahad, Fahad mwanangu, nionee huruma babako, hali hii nilionayo.
Naam.
Unakuja kuleta tena na maneno yako ya kipumbavu hapa. Nahitaji kupumzika. Usinisumbue Fahad mwanangu. Watu wanazaa, mimi napata mashaka mtoto kama wewe.
Hapana.
Imamu, mimi sijaja kumsumbua baba. Nasema nimemuona mjomba kanambia mwenyewe, kamwambie shemeji yangu, huyu sio shemeji yake yule mjomba,
Sawa. Amefanya nini mjomba wako?
amekamatwa
Kafanya nini?
Wapi? Wapi?
kule bondeni kule pale katika ile minazi miwili.
Kafanya nini?
Kwani wewe unajua, kwa maana mwizi ni mwizi tu, hawezi kubadilika. Kakwambia nani ngozi ya futi inabadilika kwa mkorogo? Maalim Shekhe inabadilika. Yule mwizi eti nyinyi mnamuona mwema mwema, mimi ndio mwema wako. Yule mjomba mwizi hawezi kubadilika.
Sawa. Tumekufahamu. Basi wewe nenda kapumzike. Tumekufahamu. Mwache babako apumzike, nenda kapumzike. Mimi na babako tunalizungumza hilo. Nenda kapumzike.
Sawa, mimi nimekusikia imamu, lakini hilo mlifanyie kazi. Yule mwizi wamempeleka jela, mimi nakunywa na kunywa, lakini hakuna kunipeleka jela, mimi mtaani tu.
Fahad, tuondoshe kero yako baba.
Nisikia
Basi inshallah nimekuelewa.
haya haya, nimalizie salamu mwisho.
Hatutaki.
Alafu imamu, kuna mwimbo mzuri sana huyu baba namwambie nataka nimwimbie,
La haula.
eti niimbe imamu?
Hapana, mwache apumzike kwanza.
Haya, pumzika baba.
Mwache apumzike. Basi wewe nenda zako.
Haya,
Imamu, na mtihani mimi.
Naam.
Na mtihani mimi.
Pole, pole akhi. Habibi ya mambo tumeambiwa sisi binadamu.
Ile jambo naomba imamu ulishughulikie kama kweli.
Inshallah.
Maana huyu mjinga katika maneno yake 10 chukua moja. Lile moja ligawe mara 4. Kile kipande kimoja katika 4 ligawe katikati, afu ndo ufikirie. Ni muongo kuliko kitu chochote kile. Naso akiwa kalewa yeye lolote analisema.
Inshallah.
Inawezekana alitaka kuiba, alipokuona ndo akachenjigia angani mshenzi. Sasa wewe nenda pale minazi mirefu pale minazi mirefu.
Bondeni pale.
Nenda pale bondeni. Kaa sikilizie kwanza, utajua kama kuna ukweli wowote.
Sawa. Nitakutaarifu.
Mtaarifu imamu, afu lishughulikie hilo jambo.
Usiwe na wasiwasi. Mimi nipo na wewe inshallah.
Inshallah, shukran.
Tuko pamoja.
Inshallah.
Allah ataondoa mitihani yote inshallah hii.
Allahumma amina, Allahumma amina, Allahumma amina.
alafu simu sina, na hizi taarifa lazima Baba mdogo Swalehe azijue, na kule baba atakuwa yuko peke yake nyumbani, hana tena mtu wa kumuhudumia. Nikazime simu kwa Bilali. We pumbavu nafsi, ukazime simu wapi? Bilali pumbavu ya akili. Akili zangu hazina akili, zimetangulia akhera mjini. Eti Bilali? Hapana, sendi kwa Bilali, mshenzi, kibombwe, tembo maji Bilali, sendi. Ah, sasa mie simu napata wapi? Nye watu niambieni, mie simu napata wapi? Simu sina, lakini akili nazo. Nende klabu kwa washikaji, watanipa simu. Na kule baba yupo peke yake, hana mtu mwingine wa kumuhudumia. Lazima sisi ndio ndugu zake wenye akili wawili tu, mimi na ba mdogo. Japokuwa ba mdogo wakati mwingine network inapanda na inashuka. Hapa mimi niende klabu tu nitapata simu.
Anaitwa Chanda.
Chanda.
Chanda Muhidini. Amekamatwa leo hii, sio muda mrefu.
Ni kweli nimemwona hapa Chanda Muhidini. Na huyu bwana amekamatwa kwa kosa la wizi. Na wizi huu alifanya miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo yule ambaye aliyekuwa amemfanyia uhalifu huu alifanikiwa kumuona na hatimaye ndio tukaenda kumkamata. Na sisi tunataka kukuficha chochote. Huyu bwana kesi yake kesho anapelekwa mahakamani.
Labda kuna chochote tunaweza kufanya ili tuweze kumsaidia.
Kwa kweli hapo hakuna cha kufanya. Na vile vile nataka nikuhakikishie tu hii kesi imekaa vibaya sana. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda jela.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hakuna cha kufanya.
Kwa hiyo hukumu ni saa ngapi?
Itakuwa kesho saa 4.
Nashukuru mheshimiwa.
Karibu sana.
Asante sana.
Yaani baba yangu mimi alelewe au ahudumiwe na watu wasiojulikana kweli? Hata huyo Chanda mwenyewe alikuwa pale kimakosa, hawezi kulelewa au kuhudumiwa Na watu wasiojulikana. Sasa umefika muda wa sisi kuanza kumhudumia baba. Alafu wachawi wapo, wale wachawi wanaoroga mpaka kunguni wapo. Vigwagura vinaroga, yani wao wanaroga mpaka nguo.
We Fadi. Akili kabisa. We Fadi.
Oh, baba mdogo, yani hapa kote unaponiona ndiyo nilikuwa na kutafuta wewe. Umefanya vizuri, kwani kule tayari kaka yako yuko peke yake, hakuna tena mtu wa kumpa huduma.
We bwana, wewe bwana, hebu tolee hizo kelele zako. Hebu sikia. Mimi nakutafuta wewe kutwa nzima tujadili mambo ya tiba za babako, wewe umeelewa. Sasa umeelewa hapo, sisi tutajadili nini sasa?
Baba mdogo, mambo ya kujadili tena hakuna.
Hakuna vipi sasa? Na anatakiwa kutibiwa yule.
Yaani nimemuona mjomba Chanda ameinuliwa juu
Chanda amefanyaje tena?
na mapolisi amekamatwa.
Chanda amekamatwa kwa sababu gani?
Si unajua tu yule atakamatwa kwa ajili gani? Yule ni mwizi.
Okay basi sawa, achana na mambo ya Chanda, twende nyumbani.
Hapo ndipo ulipopaacha. Twende nyumbani tukamshughulikie wenyewe baba. Wachawi hakuna tena ndani.
Sana mapombe yako utaweza kumhudumia babako wewe?
Huduma inatolewa.
Eh? Wewe unaweza kuingia tu umeelewa, unaweza kumsogelea wewe? Au unaongea tu hapo?
Naweza wewe, twende nyumbani.
Twende nyumbani bwana, usinichanganye saa hizi hapa. Wewe kutwa nzima unalewa, unalewa, unatafuta wewe tu. Sasa kama unajua nyumbani Chanda hayupo, wewe unaenda kulewa. Twende bwana. Bwana usisogelee bwana.
Ndio. Asalamu alaykum.
Salam Imam.
Naam.
Alhamdulillah.
Asalamu alaykum habibi.
Wa alaikum salam warahmatullah. Vipi?
Alhamdulillah. Habari hapa.
Kheri, nipe taarifa za huko.
Bwana, ni kweli yule bwana amekamatwa.
Subhanallah. Kisa kaiba tena ya maana.
Kosa lake ni wizi. Lakini sasa wizi huu aliofanya miaka 6 iliyopita kabla hajaenda jela hii awamu iliyopita. Na bahati mbaya wenzake alioiba nao karibu wote tayari wameshahukumiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa huyu bwana kwenda jela
Kesi lini kwani?
kesho.
Itasikili.
Mahakamani ni kesho, na wanasema kwa sababu kesi ni ya siku nyingi, hukumu pia itatoka kesho.
Alhamdulillah ala kulli hali. Chanda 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 Chanda, shemeji yangu.
Usisikitike akhi.
Naumia, naumia Imamu.
Nafahamu. Fahamu. Hapa
Baada ya kuondoka Adamu, Chanda alikuwa ni mtu pekee ambaye ndo anakaa na mimi. Imamu, ilikuwa ukija ukiona mazingira ya nyumba yangu mazuri, mimi msafi, ni Chanda sio mwingine. Leo Chanda anaenda jela, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sina mtu mimi wa kukaa naye. Alikuwa kwa Adamu mwanangu kanisaidia, alhamdulillah. Kaondoka Adamu, kaja shemeji yangu Chanda. Hakujali yale ambayo dada yake kayafanya. Chanda kakaa na mimi vizuri sana, alhamdulillah.
Sasa hapa mimi nadhani cha msingi ni kuangalia nani ambaye atakuja kukaa na wewe kwa usiku wa leo kwanza.
Imamu, zito hilo.
Hapana.
Usiku huu tu mkurupue mtu aje akae hapa, usiku tu huu.
Hapana, si zito, si zito.
Niko peke yangu.
Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Sheikh Rashid, wallahi usikate tamaa na neema ya Allah.
Imamu, najiona niko peke yangu, ni mimi na Mungu tu humu ndani.
Sema astaghfirullah. La taqnatu min rahmatillah.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Akaambiwe Bilali aje. Bilali ni mtu rahimu kwangu, ni mtu mzuri kwangu. Bilali anakaa na mimi kwa wema. Bilali nikikwama ananikwamua. Bilali ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Naamini kwamba anaweza akakaa na mimi kwa moyo mmoja na kwa mapenzi ya dhati. Kamwiteni Bilali, sitaki kukaa na mtu mwingine yote, Bilali tu.
Sheikh Rashid, mimi si unaniamini?
Nakuamini.
Basi niachie mimi jambo hili. Siwezi kukosa muumini pale msikitini kukaa na wewe usiku mmoja. Wallahi hii dhamana ipo kwangu.
Usiku huu jamani, umkurupue mtu mwingine tu, mtu baki, mtu wa mbali na mimi.
Niachie mimi jambo.
Bilali ni mtu wangu wa karibu, imamu. Usiwape mzigo watu wengine wakaja wakaniona mimi ni mzigo.
Wapo watu mimi nawaweza zaidi. Sheikh Rashid, niachie mimi. Usikate tamaa. Allah yupo na mimi, nipo na wewe. Inshallah atakuja mtu siku ya leo na nitakuja naye mimi hapa hapa.
Inshallah sina jinsi mimi. Mimi wa kitandani tu naloambiwa inabidi nipokee, nilikubali.
Basi usiache adhkari za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupima habibi.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anakupima. Maradhi kwetu sisi ni mtihani. Mwenyezi Mungu atakuja atajalia inshallah yote haya yatakwisha habibi.
Sawa inshallah.
Niangalie habibi. Usikate tamaa habibi.
Basi ungeenda ukawahi kumleta huyo mtu.
Tafadhali.
Inshallah sawa.
Said.
Nakuelewa imamu.
Tafadhali.
Nakuelewa inshallah sawa.
Basi tuko pamoja.
Inshallah, asante sana inshallah.
Furahi.
Inshallah, shukran.
Tuko pamoja.
Sawa inshallah. Alhamdulillah. Inshallah. Wa alaikum salam. Alhamdulillah ala kulli hal. Umefuata nini hapa? Saleh, nini kilichowaleta hapa nyumbani kwangu?
Sasa kaka, kwani sisi tuna ugomvi hapa? Hapa si nyumbani tumekuja, kwani kuna shida gani?
Wewe unaona hatuna ugomvi mimi na wewe. Na wewe ushirikina ambao unaufanya hapa kwangu.
Sisi tunakuja kukuhudumia. Wewe unatufukuza. Ina maana sisi jitihada zetu za kufanya wewe kwenda kwa waganga kufanya ili utibiwe imekuwa kosa.
Hilo neno waganga ndio sitaki hata kulisikia. Shirki ndio ibada yenu, shirki ndio matendo yenu, shirki ndio kila kitu chenu. Mmeweka shirki mbele kwa kila jambo katika maisha yenu. Ugonjwa amenipa Mwenyezi Mungu na atauondosha yeye. Sina shida ya shirki zenu.
Kaka, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema jisaidieni niwasaidie. Alafu kama ni ushirikina, kama unaponyesha, Mwenyezi Mungu ana shida gani?
Hakuna kitu kama hicho. Wewe mshirikina namba moja. Toka nizaliwe sijawahi kuona mshirikina namba moja kwenye dunia kama ili nalo pombe na pombe na yeye. Levi la kutupwa, amekaa kama komba. Muda wote yeye ananing'inia tu, muda wote ananing'inia tu. Yeye ulevi ndo maisha yake.
Baba, alafu ujue ugonjwa, ujue wewe umeupata msikitini.
Karibu imamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu imamu.
Vipi hali jamani?
Alhamdulillah, karibu.
Karibu Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa salam, karibu.
Karibu kae. Vipi habari za hapa?
Alhamdulillah, naam imamu.
Ndio. Unaendeleaje habibi?
Namshukuru Allah.
Alhamdulillah.
Nipo napambana na hawa viumbe, mitihani Mwenyezi Mungu amenipa. Ili levi katika milevi hakuna. Huyu naye mshirikina, shirki ndo ibada yake. Shirki ndo chakula chake. Shirki ndo maisha yake.
Basi mimi nimekuja mara moja kwa nini nimlete huyu bwana Sheikh Isa kama nilivyokuahidi kwamba nitakuletea mtu ambaye Atakuwa anakuangalia.
Mashaallah. Ndio. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karibu sana Sheikh Isa.
Sheikh Isa, karibu sana.
Asante sana. Hivi imamu, hivi akili zako ziko sawa kweli? Hivi inawezekanaje wewe, sisi ndugu zake tupo hapa, huyu mwanae, mimi mdogo wake, tuko na tumekuja kwa ajili ya kumhudumia, wewe unaenda kumleta mtu baki? Hata Uislamu ndo unafundisha hivyo? Sikukoseana adabu huko.
Ndio
Sasa Sheikh Saleh, ikiwa mgonjwa mwenyewe hataki kuhudumiwa na nyinyi, nafanyaje?
Hataki amesema, sisi ndo ndugu zake utamhudumia. Unatuletea mtu mwingine mtu baki, akija kumua hapa.
Hataki huyo kuhudumiwa na nyinyi.
Na sisi hatumtaki vile vile.
Imamu, mimi nafsi yangu kama nilivyosema na nitaendelea kusema, siko radhi kuhudumiwa na mshirikina, siko radhi kuhudumiwa na mlevi, kwa sababu hata ibada zangu wanazinajisi kwa ushenzi wao,
Hakuna haja ya kulumbana Saleh. Sheikh Isa wewe utakuwepo na nyinyi mtakuwa naye. Ndugu yenu katika imani vile vile. Mtakuwa mnamwangalia Sheikh Rashid kwa ukaribu, na hasa Mwenyezi Mungu huenda ikawa ndio nafasi yake, nafasi yenu nyinyi kupumzika na yeye kupata na nafuu zaidi zaidi inshallah. Tusitie visirani katika hili.
Sawa. Yeye amekuja anamhudumia. Lakini sisi lazima tutakuwepo humu ndani na tutakuwa tunamwangalia vyote anavyovifanya. Haiwezekani sisi ndugu zake tupo alafu anahudumiwa na mtu mwingine. Alafu mbaya zaidi sisi hatupo tena, tuko huko.
na kama siwataki,
Hakuna shaka Sheikh Saleh. Sheikh Rashid, hakuna shaka. Hii jambo tutatengeneza taratibu taratibu inshallah.
mimi siwataki.
Hapana, nisikize mimi Sheikh Rashid.
Imamu, nakusikiliza, lakini hawa nawaelewa na nawajua tabia zao.
Kama sisi tutaki na yeye huyo aondoke.
Huyu akija na mapombe yake mimi sina amani, na wallahi Mwenyezi Mungu ameniweka kitandani tu, lakini kama si hivyo asingethubutu huyu kuingia ndani ya nyumba yako akawa ananuka mipombe kama hiyo. Chumba chote kimehanikiza kwa mapombe, utafikiria hichi chumba kimefukizwa pombe ndani humu ndani. Yaani mtu ukivuta hii hewa unaweza hata ukalewa kwa kuvuta hii hewa tu.
Hapana.
Imamu, siwahitaji hawa.
Hapana, fanya subira.
Mimi ndio nyumbani ya kwangu na mimi ndio nimo humu ndani. Niko radhi nihudumiwe na mtu mwingine yoyote, lakini sio hii mijinga miwili.
baba, mimi hapa sitoki, hapa ndiyo kwetu.
Hapa hatoki mtu.
Mimi sina pa kwenda kwingine zaidi ya hapa.
Sheikh Rashid. Sheikh Isa utakuwa naye. Sheikh Isa, kama tulivyozungumza.
Sawa.
Taratibu za kukaa na mgonjwa kama nilivyokufahamisha na namna ya kumtibia.
Ndio.
Saleh, nadhani tumeelewana sehemu hiyo.
Yeye atamhudumia, lakini sisi lazima tuwepo hapa tuone kila kitu kinachofanyika.
Sahihi, upo sahihi kabisa. Nadhani tumeelewana lakini.
Sawa, haina shida.
Basi inshallah. Said, nadhani tumeenda vizuri.
Naam Imamu. Haya, kishingo upande.
Hapana, ridhia. Kila kitu kinakwenda kwa hatua.
Kukoseana adabu, watu tupo hapa.
Sawa Imamu.
Unafahamu eh?
Sawa, nimekuelewa.
Basi inshallah. Inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Haya, inshallah. Natosha. Natosha.
Inatosha.
Natosha, asante sana.
Na wewe kidogo umejitahidi kula.
Alhamdulillah, nilikuwa nina njaa sana.
Na mimi nashukuru sana. Maji inatosha.
Yanatosha nilokunywa.
Inatosha.
Sale ndugu yangu. Hiyo sasa ni masharti ya mganga, naona mpaka fulana umegeuza. Mganga anawaweza nyinyi. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'mati lislam.
Hivi kaka, hivi unajua huu ugonjwa sio amekupa Mungu? Haya maradhi ni umetupiwa. Huu ni uchawi.
Lakini wewe unajipa imani kwamba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, vitu vingine tunamsingizia Mwenyezi Mungu tu. Hawa watu wachawi hawa. Watu hawa karibu hawa.
Saleh, kama huna mazungumzo mengine ndugu yangu, toka humu ndani. Mazungumzo hayo mimi siyataki.
Hiyo ndio shida yako, hutaki kuambiwa ukweli. Mara ngapi mmehangaika mahospitalini na hali iko hivi hivi? Kaka, hivi huwezi kutupata japo ka nafasi kadogo tujaribu na huku upande wa pili? Eti tupe nafasi, tupe nafasi japo kidogo.
Mazungumzo ya ushirikina siyataki, na kwa nyumba yangu hizo shirki sizitaki. Na mkiendelea Saleh, elewa kwamba mnaniumiza. Mnaniumiza sana kaka yenu.
Hiyo ndio shida yako yani. Wewe ukiambiwa ukweli unaumiza au unaumizwa, wenyewe tunaumia na hali yako. Ah. Hutaki kushirikina vipi? Wakati mtu ndo tiba ambayo inaweza ikakutibia wewe unasema hutaki. Au kwa hospitali unakong'ang'ania kumekunufaisha na nini?
Sole. Huoni kama unamponza kaka yako yule?
Babu, tuheshimiane. Sawa? Haya mambo ya kifamilia hayakuhusu. Wewe kama umejitolea kuja kumsaidia mgonjwa, msaidie mgonjwa. Sijui sababu zako sijui nini utazikuta huko. Masuala ya kuingia familia yetu hayakuhusu. Huyu mimi kaka yangu nazungumza naye.
Saleh, unaelewa unayemwambia hivyo ni nani?
Wewe una uchungu kuliko mimi.
Shika adabu yako. Kama huna la kuongea humu ndani utoke tu. Sio lazima uweko mwangu. Saleh, huna adabu siku hizi. Kuwa na adabu Saleh. Nakwambia tena, shika adabu yako. Kama lengo lako unitoe roho, basi kachukue kisu nimalize. Isa anavyokaa humu ndani kwa ihsani na wema, hamna mtu yote ambaye anaweza. Leo nanyanyua ulimi na kumjibu jeuri unaojisikia unaweza kumjibu.
So hivyo kaka, swala sio adabu, swala hawa wanga tu. Swala la adabu. Mimi nakwambia hivi, ukubali, utake usitake, utafanyiwa tiba vile vile tu. Mimi siwezi kuona unateketea. Wewe ni kakaangu lakini umenilea kama babangu, afu mimi nikubali tu unateketea kwa sababu ya watu wawili watatu tu wanakuja wanakuroga roga. Utaenda kukutibu, ukubali ukatae, na watu wafanya lolote hao.
Maisha yangu hayakuhusu. Achana na maisha yangu kama lazima upeleke kwa mambo kwenye shirki. Sitaki ushirikina, nimeshakataa mara kadhaa.
Sheikh Rashid.
Bado tu mnanipeleka kwenye ushirikina.
Sheikh Rashid.
Yaani
Basi ameshaondoka, achana naye. Achana naye, ameshaondoka.
haya mambo yanatakiwa yawe na mwisho.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ndo ameamua kuniweka hapa, si jambo jingine.
Ni kweli.
Hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo mimi wa kuniweka kitandani kama Mungu hajataka. Wao wanashikilia ushirikina kila wakati.
Basi wewe msamehe, tumsamehe.
Alhamdulillah.
Basi wewe pumzika.
Odi odi jamani. Salamu alaykum.
Karibu vipi? Salama, habari gani?
Ah, safi tu, kwema.
Karibu.
Wema kabisa.
Ah, safi bwana.
Salama, karibu.
Samahani ndugu yangu, tunaweza tukazungumza kidogo kwanza niwakatishe kwenye burudani yenu.
Haina shida, karibu. Tuzungumze.
Basi njoo tuzungumze mara moja.
Oya, nakuja hapo mwanangu, ngoja ni nakuja hapo. Stop hapo.
Eh bwana, msubirie bwana. Sawa. Sasa mganga, lile swala letu lile la makaburi sasa hivi liko vizuri.
Ndio. Sawa.
Yaani tunavyoongea na wewe hapa, muda wowote anytime.
Ina maana sasa hivi kikwazo hamna kikwazo aina yoyote.
Hamna kikwazo cha aina yoyote, yaani mimi nakusikiliza wewe tu.
Basi tulifanya leo usiku, kwa sababu leo ndio muda mwafaka, kwa sababu wajua muda hii ya usiku, muda ya josho.
Leo usiku.
Usiku huu
Basi sawa, sasa tutafanya kwenye makaburi gani?
makaburi hapa kwa mzee Hau.
Pale kwa mzee au pale?
Pale hukumu unapajua.
Na pajua si karibu na shule iko pembeni.
Pale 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 tukutane. Mida ya saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Acha niwahi nyumbani nikatengeneze mazingira sawa, nimweke yule mgonjwa, alafu mimi nije naye.
Sawa. Ndio.
Nikimkuta yule Fadi mimi nitakuja naye. Nisipomkuta maana ananichanganya, nisipomkuta naye shauri yake, mimi nitakuja mwenyewe, nitakuja naye.
Basi sawa, fanya hivyo.
Sawa.
Sawa.
Basi mimi nikiwa naenda makaburi mimi nitakushtua.
Okay.
Sawa.
Okay, sawa.
Basi haya poa.
Haya bwana.
Eh bwana, mtu wako ushakurudishia bwana.
Baridi
Haya.
Haya, tuendelee.
chama.
Cheza hapo, cheza hapo.
Ah, tuondoke mjomba.
Aya.